Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, niko na exclusive interview na mrembo ambao unamuona Kara Natural, mrembo sana. Mambo?
Poa, naitwa Nora Joseph.
Unaitwa nani? Kuna mtu anataka kukufahamu kiundani ndo anakuona leo kupitia BinaTv. Jieleze kidogo.
Okay, kama nilivyoanza kujitambulisha, naitwa Nora Joseph. Ni model. Ni model chipukizi, yani sina muda mrefu ya upcoming model, sina muda mrefu sana kwenye game na kama miezi 6 hivi, but na yeah, toka nimeingia na miezi 6, but watu wanavyo ni receive the way they wanavyo, yani wanavyoniambia kwamba we like you, you are doing something.
Coming, yes. Okay, umeingia. Umeona ni same size. Nini kilikuvutia sasa kuingia kwenye umoja?
My mom. Mama yangu ndo mtu aliyekuwa ananifanya, yani alinishawishi na mimi mwenyewe kwa muonekano wangu, and since nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda sana mambo ya fashion. So unajua kuna ile tu mtu ukizaliwa tu unasema mimi napenda kuimba. I think yani kwenye kuimba ndo sehemu ambapo natakiwa niwepo. Kwa mimi since nilivyokuwa mdogo, kwa kweli niseme ukweli, roho yangu ilikuwa kwenye fashion and the way you can see me.
Yes, I see you. Unaonekana kweli yani. Lakini changamoto zake, kuna namna ulifanya survey ukajua bana kuna changamoto kwenye modeling 1 2 3 4 na namna kuziface.
Kwanza kabla sijaingia nilikuwa sijui kama kuna changamoto nyingi. Nilikuwa najua tu kawaida labda hivi unaitwa kwenye kazi then wanakucancel. Lakini nimeingia nimekutana na changamoto zipo kibao kibao kibao, lakini ni wewe mwenyewe kwamba unajua yani wewe unachokitaka ni kipi. Ukishajua kwamba mimi napenda mfano mimi hapa napenda fashion. Nilisema kwamba mimi nataka kuja kuwa model na nataka niwe fashion not only in Tanzania, yani nilikuwa nataka niwe international, yani international model.
What do I?
Kwa hiyo nilivyoingia kweli nimekutana na changamoto ni nyingi. Changamoto mfano unapata kazi, unaitwa, nakubaliana kiasi hiki, haupewi. Mtu anakuambia kwamba maybe nitakulipa ukisharudi nyumbani au nitakuongezea kwenye simu, then au unaitwa kwenye kazi, unajua kabisa mimi kazi naenda kuifanya kesho, mwisho wa siku anakucancel inakuwa Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kama mimi nataka nikifanye, yani mimi hichi kitu nakipenda, yani usifanye kama vile yani nafanya tu, no. Fanya kutoka moyoni and unatakiwa ujue wewe unakitaka nini. Kwa mimi, kwa miezi ambayo nimeshaifanya, kuna kitu nakiona sana.
Bado upo sana huko. Kwa namna ulivyo, muonekano wako, kuna watu labda wanavutiwa na wewe kwamba huyu atakuwa ni mwanamke wa namna gani ukiwa naye kwenye mahusiano. Kuna namna unapata approach za namna hiyo.
Ndio
Mwambie kuhusiana naye.
ni nyingi. Sasa kuhusiana na hiyo sehemu, kwanza nikiongelea my color, you know, kuna watu unajua tunatofautiana, si wote ni Waafrika lakini tumetofautiana napo kwenye rangi. You see, kuna mimi ambao ni dark skin sana, kuna yule mwingine ambao ni light na kuna albino. So watu wengine they think that if you, yani wewe kama ni dark skin, yani sijui wanakuchukuliaje, lakini for me jamani, this is my confidence. Yani mimi nikitembea, yani nikienda wapi, yani mimi nikiwa hivi ndo najisikia vizuri. I will never sitakuja kuharibu ngozi yangu kwa sababu yes.
Wao hujawahi kutaka kujiongezea ongezea vikrimu na nini?
Nawaambia wale ambao wanadhani kwamba kuwa dark skin ni kama vile dhambi au nini, hapana jamani. Kwa mimi kwenye masuala ya mahusiano watu kutaka, yes, unajua kuna mtu, kila mtu anakuwa na chaguo lake kwamba mimi napenda dark skin na mimi napenda light skin. Kwa hiyo yani unakuwa tuna ile moyoni kwamba mimi nampenda nikimwona mdada mweusi, nikimwona mkaka mweusi. Kwa ndio wapo wengi sana.
Ambao wanataka kuwa tu na wewe kujua kwamba kwa weusi wao ulionao utakuwa ni mwanamke Umeshanielewa?
Tunawaita watu wenye curiosity, yani wale ambao wanataka kudadisi kila kitu. Aha.
Ushakutana nao wa namna hiyo. Niambie kawaida.
Hapo siwezi kuongea lakini wapo and
Na ushatestiwa sana.
mtume. Hapana, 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 hapana. Hapana.
Ushatestiwa.
Na kwa namna ambavyo ulivyo kwenye kazi yako hiyo, rushwa za ngono ziko kwa aina yako ya unavyoonekana,
Kwenye hii platform ambayo mimi nipo ya fashion, hizo rushwa zipo ni nyingi sana.
naomba.
Madirector wengi sana, watu sema tu yani watu wanani wengi sana wana people they are using that, yani wanatumia hiyo njia kuwashawishi wasichana au wakaka. Ndio maana wengi unaona kwa upande wa wanaume wengi wanakimbilia wanaenda kwenye mambo hayo, wengine unashanielewa wanakuwa mashoga kupitia hivyo. Kwa ushawishi ni mkubwa na mambo ni mengi sana, but unatakiwa tu useme kwamba mimi nitaenda kwenye njia hii ili nifike, sio mtu aje aniambie kwamba mimi nitakufanyia hiki, njoo uwe wa kwangu ili uwe upate hiki. Hapana.
Kwa hiyo mnakutana nazo sana,
Zipo nyingi sana ndio. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana expect kuja huko, yani ajiandae kisaikolojia, ndio.
ajiandae.
Kwa hiyo unatakiwa kwanza ujielewe na ujue unakitaka nini.
Aise, pole sana kwa hilo pia. Sasa hili mwanaume kwanza, wewe unapenda mwanaume wa namna gani?
Mimi hapa
Mweusi au mweupe? Kwa namna ulivyo wewe unaona yupo ukikaa nao mnakaa vizuri.
mimi sijui niseme nini, lakini yes, I have my types kwamba mimi napenda mwanamume kwanza awe tu mimi ni mrefu, asi umeniona kwamba mimi ni mrefu, kwa nataka tu mwanamume niwe nalingana naye hivyo.
Sema yani sema ukweli. Yes.
Yeah, but I'm in relationship
Uko kwenye mahusiano na umepenzika sana.
sana
Wewe unampenda huyo kaka wa watu. Wewe kipi kilikufanya ukasema huyu anafaa kuwa wa kwangu na kama tunaenda hapo?
kwa sababu kwanza ni support. Ehe.
Ana support kile unachofanya
Ya sana ni support ninachokifanya, na pia ni sijui nisemeje, lakini ni unajua tu yani ni mtu ndo nimeona kwamba ndo naendana naye because ananisupport. Mimi napenda sana mtu hata kama ni mtu ni rafiki au mimi napenda sana mtu ambaye anasupport kitu ambacho nakifanya. Yaani unakiona kwamba kwa sababu kila mtu ana njia yake, unajua Kama mimi nataka kuwa mwanamuziki ni ndo na hapa, yani sasa mimi hapa ndo naona kwamba kwa ukinisupport mimi naona kama wewe ni ndugu yangu, ni mtu wangu wa karibu. Ndio. Kuna watu wengine yani unaweza, kuna mahusiano mengine mtu unafanya kitu lakini anakuambia no, sitaki kufanya hicho kitu. So mimi nampenda kwa sababu ananisupport ninachokifanya.
kabisa. Ni huyo ambaye uko nani mwanaume wako wangapi?
Kwa kwanza kweli
Wa kwanza ukiwa na maana ya kwamba
ndio mwana ndo hivyo.
Usiniambie. Yeye alifanikiwa wapi ambapo wengine walifeli?
Sijui yeye mwenyewe, labda tukimpata tumuulize yeye alitumia njia gani.
Ulikuwa msichana rahisi au ulikuwa msichana mgumu kupatikana, yani kwa mwanaume akikuhitaji?
Mimi sio, sijui nisemeje, lakini mimi sio kama hivyo.
Sio mgumu sana.
Hapana, ni my mind. Najua ninachokifanya kwao, mimi sio ile keyboard.
Sio keyboard.
Hapana.
Hivi kuna wadada ambao ni keyboard.
Sasa wanataka kunichonganisha na watu.
Hapana, umesema mwenyewe.
Hapana, mimi nimesema tu kwa sababu keyboard sinabonyezwa kila muda ina
Niambie, kumekuwepo na stori za dada moja ana trend hapa, anadai kwamba yeye kuna namna ambavyo watu wanamsema kwamba anatumia mwili wake, anatumia viungo vyake kujipatia pesa, labda kujenga, kununua gari. Anaona kwamba sio kitu kibaya. Wewe maoni yako yakoje kwenye?
Ndio, maisha ni kuchagua kwanza. Usimpangie mtu jinsi ya kuishi. Yeye ameamua, yani yeye kama sijajua, sidhani, mimi nadhani yeye ameongea tu, yani ameongea tu kwa sababu watu, unajua watu wanaongea sana. Kwa hiyo yeye ameona njia rahisi ya kuwajibu watu ni hivyo, but I don't think so, kwa sababu kama ni mwanamume ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, so sio kwamba ni ndo njia hiyo, hapana, ni mwanamume aliyekuwa naye kwenye mahusiano ndo akamfanyia hayo mambo. Kwa hiyo watu wanavyokuwa wanaongea Waangalie. Kwa hiyo yeye ndo njia yake yeye ambayo ameamua kuongea, lakini sio vibaya kwa sababu halikuwa kwenye mahusiano. Sio kwamba hakuwa kwenye mahusiano, kwa sababu sijajua unamuongelea nani, lakini
Nana do. Ili tusiepushe
ndio maana nasemaje, yani sio vibaya kwa sababu alikuwa kwenye mahusiano, kwa sababu mimi sioni ubaya wowote. Vibaya ni kwamba labda alikuwa hayupo kwenye mahusiano, kwamba hivyo vitu amevipata labda kwa mtu ambao hajulikani, ndio hivyo. Kwa amevipata kwa baba mtoto wake, I think so. Ni baba mtoto wake.
mimi sijui, sitaki kushiriki kwenye vitu ambavyo si.
Kwa mimi ndo naishiriki kwenye vita.
Kwanza tuzungumze kwako wewe unahisi unaweza labda wewe ndio umeachana na huyu uliye naye kwa sababu mapenzi yanaendaga yanakufa. Unaweza ukatumia hiyo njia ya kupata pesa na nini, kwa sababu pia
Hapana, hapana, kwa sababu kama nilikuwa nataka, unajua ili neno lazima kila muda, maisha ni kuchagua. Kama ningekuwa nataka, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, unajua, kwa sababu mtoto wa kike yoyote ile kwa akiamua kutumia hiyo njia ni sahihi kwa upande wao wanaochagua, lakini kwangu mimi hapana, kwa kweli siwezi, na kama nilikuwa nataka ningefanya, kwa sababu na ukilinganisha na hii industry ambayo nipo, ningetaka ingekuwa hivyo, lakini
unakutana na matajiri sana
hapana.
kwenye industry ambayo uko.
Hapana, unakutana tu na watu mbalimbali.
Kabisa. Zawadi ipi ambayo ulishawahi kupewa na mpenzi wako ikawa ikakushangaza, ikawa ni zawadi kubwa ambayo wewe mwenyewe hukuitegemea? Mbona umeguna? Ni kama hujawahi kupewa kabisa.
Mimi sijai kupewa zawadi.
We, ila sio kubwa kihivyo.
Hapana, zawadi napewa sio kubwa, kwa sababu hapo tukiongelea zawadi kubwa labda gari au nyumba. Mimi hajawahi kunipa gari wala nyumba.
Unaishia labda unaishia.
Maybe atanipa pipi, nguo, I don't know, but the gift is yeah, nikawaza kawaida hizo ndio lazima upewe.
Mimi ni kushukuru sana. Instagram unatumia nani ama kwenye social media?
Instagram natumia Melanin Nora. Yeah, Melanin Nora. TikTok pia natumia I am Nora.
Hongera sana. Ulishawahi kuapproachiwa na star, yani ambaye ni msanii mkubwa?
Hapana, hapana.
Yupi msanii ambaye unasema huyu akija siwezi kuchomoa kwenye ama
Hapana, hapana, hamna.
Hamna, kwa maana ya kwamba wote utakubaliana nao.
Hapana, nishasema kwamba mimi I have relationships.
Mambo na mheshimu sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho jamaa anaweza akafanya wewe ukamwacha? Yani kosa lipi anaweza akafanya ukasema huyu sasa siwezi kuendelea naye? Kosa gani huwezi kusamehe?
Kunipiga.
Ila akikuchiti fresh
Ila nisijue, lakini kwenye kupigana huko
unaogopa kupiga.
yani hiyo ni mbaya kwenye kunipiga.
Lakini akikuchiti na hata ukijua unaweza kuna namna mnaweza mkaongea ukasamehe.
Mwanamume ni mwanamume, hata umfanyaje. Mwanamume huwezi yani ni the way yeye mwenyewe mwanamume akisha kuheshimu kwanza. Kitu cha kwanza kwanza ni heshima. Mwanamume akisha kuheshimu na akakupenda, usilazimishe. Hata wahi kukucheat, na hata kama akikucheat hata utaka ujue. Yes.
Kwa hapo wewe na huyo uliye naye kwenye mahusiano tutegemee ndoa hivi karibuni. Kweli kabisa. Amekwambia kama. Amekwambia kama. Mimi nikushukuru sana. Mbona unacheka? Ni kama hajakugusiaga hicho kitu kabisa.
Hapana, ndio tutegemee.
Au sio? Ila umlazimishi.
Simlazimishi, sikulazimishi kama unaniona, sikulazimishi.
Kama anakuoa akuoe.
Kama unioi unioi, kama unanioa unanioa. Kama nilivyosema, mwanamume sio mtu wa kumlazimisha. Ukilazimisha ndo mambo hayo yanakuja, yanatokea mambo mengi, yanaanza hivi na hivi na hivi.
Umlazimishe. Kaka, kama unamuoa muoe, kama umuoe usimchezee, umwache, amuoe watu wengine, au tunasemaje?
Kama unioi bye.
Akuache.
Usilazimisha. Usilazimishe kwanza.
Sasa mimi nikushukuru sana bwana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.